Amen. Haleluya. Chapia Yesu mikono. Chapia Yesu mikono. Haleluya. Furaha iko. Furaha iko. Kama furaha iko utapepea Yesu. Haleluya. Kweli tuna furaha ya kuwaona na tuna furaha ya kukuja tena kumwabudu Yesu. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Amen, amen.
Tuko na theme yetu ambao tulianza last Friday, topic yetu ya maana sana ambayo tumeanza tangu ya siku ya tano, na acha mbele tuingie ndani ya topic yetu, tuombe. Baba, tunashukuru sana umetupatia tena hii kibali ya kukuja hapa kusikiliza neno lako, na hata hili neno lipate nafasi. Unitumie kama chombo chako Baba, ili wapendwa wote watakayosikiliza hili neno liweze kuwasaidia, liweze kutusaidia sisi sote katika safari ya kwenda mbingu. Baba, acha Roho Mtakatifu aonekane na kutenda miujiza, sababu neno lako linasema uko nyuma ya neno lako kwa ajili ya kutenda miujiza. Acha neno hili lipate nafasi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Bwana sifiwe.
Amen.
Tulikuwa tukigusia neno kuhusu toba, repentance, na tukasema ya kwamba Mungu anatupatia chance, second chance. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenye pembeni yako second chance.
Second chance.
Mungu anakupatia second chance ya kukuja kumtumikia. Mungu anakuacha uishi kwa sababu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Kama ulikuwa unazubaa, kama ulikuwa unaingia mu distraction yoyote, Mungu anakupatia hii second chance ili umrudilie, ili umtumikie. Haleluya.
Amen.
Sijui kama unaweza kukubali, unaweza kujua ya kwamba hauko wa special kwa wale ambao wako wanafariki. Jana tumepata habari mbaya ya kwamba mtumishi ambao ni mmoja wa baba yangu wa kiroho amepoteza kijana wake huku Marekani. Kijana alikuwa anaingia maji ku beach, kuna je kuogelea, akazama na akafariki. Akafa hivi tu, kijana tu. It's very sad. Tuko na habari mbaya katika community yetu. Tumepoteza wengine walikuwa ndani ya maaccident na mpaka sasa hivi wengine ni wagonjwa. Mpendwa, nataka nikwambie hizi habari zote ni kama kengele iko na kupatia, ni kama Mungu uko anazungumza nasi kutuambia kwamba tufanye angalisho, tufanye angalisho. Maisha yetu hapa dunia ni mafupi. Maisha yetu hapa dunia ni ya kuhesabia. Unaweza kuwa na maproje ni mzuri, unaweza kuwa na mipango ya pesa ni mzuri, unaweza kuwa na mipango ya biashara ni mzuri, lakini jua muumba wako anakuhitaji. Muumba wako anakuhitaji kwa kila njia yoyote. God needs you. Na Mungu anakupenda. Haleluya.
Amen.
Ambia Mungu pembeni yako, Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Ijapokuwa huwezi kuwa karibu yake kwa sababu sahihi tuko msuma social distancing, hata mkanisa wametupangia viti, tunapaswa kuwa separate, lakini geukia tu mwenye iko pembeni yako, metre, iko pembeni yako, metre, mwambie Mungu anakupenda.
Repentance. Nikawaambia kwamba Mungu anataka kanisa tuhubiri vitu viwili, msamaha na imani. Sababu Yesu aliambia mitume, je, nitakaporudi nitakuta je watu wangali wanachunga imani? Je, tutakuwa kanisa lingali linachunga imani? Ndio swali Yesu anatuuliza leo. Do you really, are you still have your faith? Haleluya.
Amen.
Njo Mungu anakuuliza ungali nachunga imani. Message Bwana anatupatia tangu vendredi, siku ya tano anatuambia repentance. Nikasema ya kwamba kurepent, yani kutubu ni kuchange mentality, ni kubadilisha tabia, ni kubadilisha na kuacha kila kitu yote. Ni kusikia ile uchungu ya kwamba umemkosea Mungu na umemkosea mwanadamu. Na Mungu Yesu akaambia wanafunzi wake, mtakavyoomba muombe hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu, utusamehe dhambi zetu kama tunavyosamehe wanaotukosea. Je, uko na roho ya kusameheana? Haleluya.
Amen.
Kuko watu Mungu anapenda mchana wa leo akurudishe ile roho ya kimutu. Kama kuna mtu mwenye usemeshake, kuko watu wenyewe washasema sema, I will not forgive him, mimi sitamsameheaka mpaka Yesu arudi, sitamsameheaka. Wakati unakosa kusamehe mtu, na wewe mbinguni hautaingia, uko unajifungia mlango ya mbinguni. Msamaha ni kitu ambaye kinaweza, ni kitu ambaye kinaweza kukubloke usibarikiwe. Msamaha, kama hujui kusamehe ndugu yako, hauwezi kubarikiwa. Watu wameshindwa kuishi pamoja kwa sababu ya kutokujua kusamehe. Je, unaweza kusamehe? Je, unaweza kukumbuka kwenyewe uko pale ukumbuke mtu mwenye ashakufanyizia mubaya na kuombea sahihi umsamehe. Haleluya, umsamehe.
Amen.
Ambia tena mwenye uko pembeni yako, wewe ndio mwambie umsamehe.
Umsamehe.
Umsamehe. Ile kuweka vitu mroho yako, unaweka, you keep stuff in your heart, inaweza kukuletea magonjwa. Watu wengi wamegonjwa, wamepata vitu mroho yao, wanachunga vitu mroho yao, magonjwa na vimba. Haleluya.
Amen.
Fungula roho yako. E Bwana, hauwezi kuchunga mtu mroho yako mpaka siku gani? Msamaha ni kitu ya maana sana. Yesu wakati anabatizwa, acha niwaambie, Yesu wakati anamaliza kubatiziwa, message yake ya kwanza haikuwa prosperity, haikuwa deliverance, haikuwa sijue message ya nini, ilikuwa toba, mtubu dhambi zenu, mtubu dhambi zenu. Nasimama hapa kama mtumishi wa Mungu kukuambia kwamba tutubu dhambi zetu, tutengeneze no matter what, hata ukuwe pastor, hata ukuwe bishop, hata ukuwe namna gani, tutubu dhambi zetu ili tupate kumuona Mungu. Nikasema siku ya tano kwamba kuna mtumishi mmoja nilifuata ku YouTube, ku Facebook. Haleluya.
Amen.
Na nadhani YouTube na nadhani tunamjua, mimi nadhani tunamjua. Yule wakati tulikuwa makichasa ile wakati. Mungu alimtumia kitofauti zaidi. Mungu alimuutilize puissamment. Kwa nani? Prophète Denis Lessie. Mungu alimtumia kitofauti. Mungu akambeba akampaka upako na maupako ile ikamuletea kiburi. Kiburi. Leo unakuta watumishi mingi kiburi Mungu akusamehe. Mungu anisamehe. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, msamaha inahitaji humilité. Msamaha, kuko watu neno msamaha kutoka mkinywa yake c'est un problème. Hata ameokoka, hata ni muombaji, hata ni pasteur, lakini to say sorry it's a problem. Na ninakutangazia wewe leo, kama haujajuaka kusema sorry, kama haujajuaka kusema pardon, kama hujajua kusema I apologize, hauyaokokaka. Juu signe ya kwanza ya wokovu iko pardon. Haleluya.
Amen.
Kuko watu wanaweza hata kujitapa, anasema mnajua kwenye mimi natengenezana. Jua pastori mingi wanafaa dhambi, wanafaa vitu wanamesa, watumishi mingi wanafaa vitu wenye havipendeze Mungu, havipendeze na wanadamu. Aseme mnajuaka kwenye mimi natengeneza, aseme mumwache, mnajua kwa natengenezana Mungu. Roho unapaswa utengeneze na yule mwenye ulikosea, kwa sababu Biblia inasema hivi, akwazae na kwazikae wote ni katika ziwa la moto. Haleluya. Siwezi kuwa hapa mimi namkosea Dakoko, kisha mimi nasema sasa wako na niambia pastor usitengeneze na Dakoko. Eske mnajua kwenye mimi natengeneza na Mungu? Juu vile wa pastor wanashika pa. Eske mnajua kwa natengeneza na Mungu? Kwa sababu hatumuonake Mungu kumacho. Mungu ko ndani ya Dakoko, Mungu ko ndani ya Baleke, Mungu ko ndani yako. Haleluya.
Amen.
Sio kwenye tunashidanganyaka. Tunapaswa tutengeneze na wanadamu, sababu Mungu ko ndani ya wanadamu. Mungu ko ndani yako. Kama sisi jua kutengeneza na wewe mwenyewe, mimi naona ndatengeneza na Mungu aje. Haleluya.
Amen.
Tukagusia importance ile siku ya tano, umuhimu ya kutubu. Tukasema umuhimu ya kutubu, ukishatubu unajisikia uko free, you are open.
Amen.
Haleluya, you are free. Ulishajisikia kuko watu wengine wenye ukisikia kama hayatengeneza na mtu ya iko saa mimi personnellement kama siyasikie siyatengeneza na mtu mwenye mimi najisikia kama niko mgonjwa, mimi nasikia ka fièvre, nataka nikuumbie na wewe ile fièvre, nikuambukizie ile fièvre. Unaweza sema sasa pastor kuna ambukizia watu ma fièvre, lakini nataka nikuambukie ambukizie fièvre ya kwaka kama unasikia kitu kimbaya ukosea, usikie fièvre mpaka uende ulombe msamaha ule mtu, mpaka uende utengeneze na ule mtu, mpaka usikie you are open. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuko watu wenye anaweza kuwa na wana problem. Sio pia kumwambia Baleke nisamehe, si niko na wewe problem, niko na wewe shida. Lakini akienda kwa mtu mwingine akasema eba, ule mtu simpendaki, ule mtu simfurahiaki. Lakini sasa unamuona hivi, unamuuliza sasa, uko na problem na Theo? Anasema sina problem na Theo. But really there is a problem. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi ingia mbinguni kama tunachunga vitu muroho yetu. Leo ninataka nigusie vitu nne vyenye vinaweza kutusaidia maétapes za kujua kutubu msamaha. Haleluya. Repentance. Kwa sababu message ya kwanza Yesu Kristo alitubu. Acha tusome kitabu ya Yohana sura 16 mstari wa 8. Yohana 16 mstari wa 8. Tako kwa tusome ukipata.
Tunasoma Yohane 16 mstari wa 8, nasema, naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Huyu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Yesu kunasema Wakati ule Roho atakayekuja atakuhakikisha, atakuambia, atakupatia conviction ya péché yako. Kitu ya kwanza, haleluya, usitubu dhambi ya kufanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapasha Roho Mtakatifu akuconvaincre, akwambie nimetubu. Roho Mtakatifu, ambia Roho akuconvaincre, ambia Roho akufunulie. Tulisoma siku ya tano kusema ya kwamba ndani ya kitabu cha, ilikuwa ni kitabu cha Roma sura ya 2, Biblia inasema ya kwamba aseme dhambi watu walifanya pasipo kujua sheria, hakuna hukumu juu yao. Batapotea. Sikiliza, aseme dhambi yenyewe watu walifanyaka na hawajui sheria, batapotea na ignorance yao. Malgré ça batapotea tu. Lakini kama unajua sheria na ile sheria itakuhukumu, ni kusema si wapastere, parole de Dieu ndio itatuhukumu, kwa sababu tunajua neno la Mungu, lakini hatupendi kuitia kwa matendo. Haleluya.
Amen.
The conviction of sin, unapaswa kuwa Roho anapaswa kukuzungumzia, ni kitu ya kwanza. Alafu kitu ya pili, ukishakuwa na conviction ya ile dhambi, ukishakuwa na ile uhakikisho, ndio nenda kwa kitu ya pili ambayo wanaita confession. Kutubu, ndio tutasema nini sasa? Ndio kutubu ya kweli, si vile? Hii confession ni wakati yenyewe unaweza kwenda kwa mchungaji, unaweza kwenda kwa ndugu yako. Kuko vitu vingine watu wanafanyaka maerere. Kuko zambi, kuko kitu yenyewe unaweza tengeneza na rafiki yako kuliko hata kuinvolve kwa pasteur. Iko saa nyingine na ndugu na Heritier, kuliko nimwambie ndugu Heritier, ewa na ndugu Heritier tutengeneze na wema. Mimi napenda nipite ma intermediaire za pasteur. Haleluya.
Amen.
Mimi napenda nipite intermediaire ya Baleke. Sasa nitafika kwa Baleke na njoo inaenda. Baleke ataambia sasa, unasikia, usiambie mtu. Lakini Teo na Heritier asikilizana, usiambie mtu. Okay. Na wewe mwenyewe unaambia nani, unaambia ndako, usiambie mtu. Heritier na Teo akiwapo mtu. Na njoo ile nina split. Iko bien niende direct kwa nani, kwa Heritier. Nitengeneze iko ya muhimu niende directement kwa mpendwa kuliko kwanza maintermediaire. Banaita confession. Etape ya pili ni kufanya hatua. Fanya hatua uende uone ule mtu. Fanya hatua uende uone Mungu. Fanya hatua kama inashindikana, enda kuona pastor. Na njoo Wakatoliki wanaenda kuona padiri. Ili yote si ya kwamba hayakuwa ya mbaya. Kwenda kuona padiri, kwenda kuona mchungaji akupatie, kwa sababu nao Mungu amewapatia hekima ya namna ya kusaidia ili ufanye hatua ya kukutanana na ule mtu ambaye ulimkosea, na wala dhambi mwenyewe ulifanya, akuongoze kwa maombi. Haleluya. Wanaweza kuongoza, mwombaji anaweza kuongoza, intercessor anaweza kukuongoza mkipindi ya maombi, sababu unahitaji mazambi zingine, mpendwa, usikamatie maombi. Haleluya. Ulianguka katika dhambi ya uzinifu, ingia ndani ya kipindi ya maombi. Bwana akutakase, Bwana akusafishe. Kuko mazambi zingine zenye zinachafula mwili yako, zinachafula roho yako, zinachafula nafsi yako. Haleluya. Unahitaji kutubu na kumwambia Mungu na kukamata kipindi ya maombi. Yesu akutakase, akutakase. Haleluya. Etape ya nne, ya tatu, kwa etape ya pili ya confession utasoma nyumbani na kitabu ya Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Aseme ukisoma hiyo asema atakayekiri dhambi zake na kuitubu. Kukiri confession inahitaji upale useme kwa kinywa yako. Uprononce. Haleluya. Sababu confession mnahitaji repentance sincere. The sincere repentance. Kuko watu wenyewe hawajuaki kutubu. Haleluya. Tubu kuko masai yanasema Mungu nisamehe dhambi zangu zote. Sijui nishakwambia. Halo. Asema Mungu nisamehe dhambi zangu zote, ila iko kutubu. Unapasha kiri kwa kinywa chako. Ndio ile hiyo kitabu Yohana wa kwanza anasema sema kwa kinywa chako, niliua, nilizini, niliiba, hapana kutubu na Mungu nisamehe. Na huko na saa mwenyewe unataka kwepa na dhambi zako, niliua, niliiba. Haleluya.
Amen.
Kitu ya hili ya tatu, kuacha dhambi, kuacha mabaya, the abandonment of evil. Unaacha kila kitu yote. Luka sura 3 mstari wa 8. Tasoma nyumbani. Takuta ya kwamba repentance ya kweli iko sawa vita. Kutubu ni sawa vita, uko napigana na dhambi, uko naiacha, unasema mimi nakataa, mimi nakataa ile hewa, mimi nakataa ile tabia, mimi nakataa kila kitu kibaya, mimi nakataa kisinifikiake. Kama ni bongo nakuwa na nasema bongo, mimi nakataa, pepo ya uongo mimi nakataa. Unaiacha. Kutubu ni kuacha. Ambia mwenye pembeni yako kutubu ni kuacha.
Kutubu ni kuacha.
Itusie wanadamu tunachokaka. Iko saa nilikuwa najirepete kila kitu, saa yote damu kunisamehe. Damu. Saa yote na damu sitanichoka. Saa yote nisamehe. Kila kitu ile moyo mimi narudiliaga tu. Mimi narudiliaga tu. Haleluya. Hata kama Biblia inasema tusamehe 70 sijui mara ngapi mara ngapi, lakini mwanadamu anachokaka. Atachoka tu. Niko narudia Rene unisamehe. Rene unisamehe. Rene sutanikwepa. Utanihepa kabisa sasa huyu ifo kumtia na distance juu kila kitu saa yote narudia ile problem. Repentance ni kuacha. Ni kuacha kabisa. Abandon ya mwisho kujitia kwa Mungu wa ndugu ni ya maana sana. Maisha yetu mwe wakati ya corona virus ni wakati ya kujitia kwa Mungu. Kama haujafanya hatua fulani kujitia kwa Mungu, ifanye ndugu yangu. Kama haujafanya hatua ya kutembea mapenzi ya Mungu, ifanye. Ya mwisho tunasema ndio the complete submission to God. Tujiweke kwa Mungu. Utajiweka kwa Mungu namna gani? Haleluya.
Amen.
Ili napaswa kujiuliza kila siku, je, nampendeza Mungu namna gani? Je, natembea na mapenzi ya Mungu namna gani? Je, nasimama na Mungu namna gani? Ni wakati unamtumikia, ni wakati unabakia mapenzi yake, ni wakati unasimama njia zake, ni wakati unasimama mapenzi yake, ni wakati unasimama mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Benenda nilombea nimero ya nani? Ya Domi unilombea nimero ya Italien. Mshundo unilombea nimero ya telefoni. Haleluya.
Amen.
Ni complete submission to God. Hizi hatua nne ndio message fupi nilikuwa napenda jioni.
Kama leo ni jioni, tutasema ni saa ngapi? Ni 13 sahihi. Haleluya.
Amen.
Ni message kidogo mfupi yenye kusaidia wakati after corona. Tunasema after, lakini haiyaishi. Tuko tunajitia moyo tu, lakini Mungu anajua. Tusimame tuombe. Neno hili baki kwangu na kwako. Baba, tunashukuru, tunasema asante. Wewe ni Mungu wa ajabu.
Asante na kutukumbusha jinsi ya kutubu dhambi zetu Yesu.
Wewe ni kimbilio la ajabu. Wewe ni msaada wa karibu.
Kweli tupatie roho ya toba, roho ya kujitambua.
Tunaomba Seigneur Jésus, usimame na utende kazi, usimame na utende miujiza.
Roho Mtakatifu tukumbushe tukoseshe watu wakati tunapokoseana sisi kwa sisi. Tupe roho ya kujua kusema sorry.
Baba, utusaidie tujue kutubu dhambi zetu, tujue kushuka, tujue kunyenyekea,
Utusaidie Bwana, tupatie roho ya kutulia, roho ya kushuka, roho ya kuomba msamaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tutokapo tuingiapo, tusamehe, tujalie neema Bwana yako sawa watakatifu wataingia ndani ya mbinguni.
kwa sababu mbinguni tutaingia tukiwa watakatifu.
Hatutaingia mbinguni tukiwa na madeni za watu yoyote.
Utusaidie, saidia mama huyu, saidia kijana huyu, saidia kila mmoja kwa jina la Yesu.
Hatutaingia mbinguni tukijaa nungu na chuki. Tupe moyo safi, moyo wa kupendana, moyo wa kuchukulia na moyo wa kusamehe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Tunaweza kuketi tusikie matangazo zetu. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo anarudi.